Timu ya wanawake ya mpira wa wavu ya KCB ilishinda Asec Mimosa ya Ivory Coast seti 3-0 huku mashindano ya Bara Afrika baina ya vilabu yakianza mjini Kelibia, Tunisia. Kwingineko, shirikisho la mchezo wa raga humu nchini leo lilipokea udhamini wa shilingi milioni 5,900,000 zitakazowasaidia kuandaa mashindano ya raga yanayoendelea ya Kabeberi Sevens jijini Nairobi.
Timu ya wanawake ya mpira wa wavu ya KCB ilishinda Asec Mimosa ya Ivory Coast seti 3-0 huku mashindano ya Bara Afrika baina ya vilabu yakianza mjini Kelibia, Tunisia. Wanabenki hao wakiongozwa na wachezaji wa kimataifa wa Kenya Mercy Moim, Sharon Chepchumba, Edith Wisa walishinda seti za kwanza alama 25-13 kisha wakanyakua ya pili alama 25-12. Aidha, KCB ilinyakua seti ya tatu alama 25-10. Kwenye mechi nyingine, Prisons Kenya ilishinda CNS Spikers ya Nigeria seti 3-0. KCB, Prisons Kenya na Kenya Pipeline zinawakilisha Kenya kwenye mashindano hayo ya Bara Afrika. Kwingineko, mashindano ya uogeleaji ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 15 yatashuhudia zaidi ya waogeleaji 500 wakishiriki huku wakinuia kunyakua nafasi za kushiriki kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola. Katibu mkuu wa shirikisho la uogeleaji jijini Nairobi, Ken Karani, ameelezea kuwa mashindano hayo ni muhimu na akatoa wito kwa vilabu vya uogeleaji kwa chipukizi kujitokeza kushiriki. Mashindano hayo yataandaliwa kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 5 mwezi Juni. Huku hayo yakijiri, shirikisho la mchezo wa raga limepokea udhamini wa shilingi milioni 5,900,000 kutoka kwa kampuni ya BetSafe zitakazowasaidia kuandaa mashindano ya raga yanayoendelea Kabeberi Sevens jijini Nairobi. Timu zote zitakazoshiriki zitapokea kitita cha shilingi nusu milioni huku mshindi wa kila kundi akipokea shilingi 100,000. Mshindi wa jumla wa mashindano hayo atapokea kitita cha shilingi 500,000 huku atakayemaliza wa pili akipokea shilingi 300,000.
You know, the clubs through the pandemic has been a tough 2 years, and hence it's for us part of our CSR initiative was to also to support these rugby clubs to ensure they host a successful tournament.
Na hatimaye timu ya taifa ya wanawake ya dondi iliyoshiriki mashindano ya dunia imerejea humu nchini leo kutoka Istanbul, Uturuki. Kenya italazimika kusubiri zaidi kunyakua nishani kwenye mashindano ya dunia baada ya kushindwa katika jitihada zake mwaka huu.
Nashukuru sana kamati ya Olimpiki kwa kuweza kukit team na viongozi wetu wa shirikisho ama ngumi za ridhaa BFK kupatia support yote ili wachezaji waweze ku showcase ama kuonyesha talanta yao katika mashindano haya.
Kenya haijawahi kushinda nishani tangu mwanzo wa mashindano hayo yalipoanzishwa mwaka 2001. Matumaini ya Kenya yalikuwa kwa bondia Elizabeth Adiengo ambaye alishindwa na Elif Gana wa Uturuki kwenye robo fainali. Mashindano hayo ya dunia yaliwavutia mabondia 310 kutoka mataifa 72. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.